Wadau wote, wapenzi wote waelewe kwamba sisi wasanii tuna mambo mengi sana ya kufanya, lakini miongoni mwao waelewe na wanatakiwa waipaishe dunia nzima ielewe kwamba Zanzibar sasa imeona ipo haja ya kuwepo kwa siku ya wasanii. Kwa upande wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, sisi ndo tumeandaa press hii kwa ajili ya kuwajulisha umma. Hivyo ningelipenda kuitangaza rasmi tukifuatiwa na kwanza uongozi wa Shirikisho la Sanaa, lakini pia Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni. Tungelipenda kuwatangazia rasmi kwamba leo tarehe 5 mwezi wa 5 ndiyo siku ya msanii Zanzibar, na kauli mbiu yetu ambao tunaokwenda nayo ni sanaa ni ajira, sanaa ni biashara. Lakini pia ningelipenda kwa kutuunga mkono wasanii wote, pia ningelipenda kuzipeleka shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutuunga mkono wasanii wote Zanzibar na kuipa kipaumbele Wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Michezo katika harakati tofauti. Tunaona katika matukio ya kitaifa wasanii wanakuwa wapo kipaumbele.
Ukizungumzia uchumi wa Zanzibar, basi sanaa ni kama uti wa mgongo, hata kama hiyo haisemekani wazi. Na imefikia point kama wasanii, manake lazima tukae mbele na tuidhihirishe hiyo. Sanaa ni uti wa mgongo wa utalii wa Zanzibar. Tunachachua kwenye kila hali kwenye uchumi wetu wa Zanzibar. Kwa hiyo hii siku naita wito kwa wasanii wenzangu kwamba imefikia point, mara hii tumefanya hii warsha na press, lakini mara ijayo inatakiwa tufanye tamasha. Na niwaambie lengo kuu tu ni kwamba hii tarehe 5 mwezi wa 5, pengine kwenye kipindi hiki inakuwa ni kipindi cha low season, ambacho kwa sasa hivi Wizara ya Utalii inasema ni green season. Inabidi tuondoshe hii low season kwa sababu inarudisha uchumi chini. Kwa hiyo kwa wasanii, huu ni wito wetu kwamba hii ni fursa kwetu, tutumie huu muda wote, pengine tuanzishe tamasha maalum ambalo litakuwa linafanyika kwenye hichi kipindi ili utalii wetu uweze kunyanyuka juu. Natoa wito mwingine kwa wasanii kwamba imefikia time tuache kuongea, umefikia huu muda sasa tuje pamoja. Tuna bahati kubwa sana, tuna kiongozi msikivu sana, Mheshimiwa Rais Mwinyi kwenye hichi kipindi. Ni lazima tuitumie hii fursa ipasavyo na tuache kulalamika, tuje na mikakati thabiti. Na ninachoamini ni umoja ni nguvu. Shirikisho la Sanaa Zanzibar, wasanii tuko tayari, viongozi tuko tayari kwenye hili. Tunaomba wasanii tuje pamoja, tuingie kwenye vyama ili kwa kuleta mabadiliko.
Nyinyi waandishi wa habari mtalisimamisha hili shirikisho au mtaliua, lakini hakikisha kwamba mtaliua, mtaliendeleza na mtalikuza. Toeni habari zetu za shirikisho, zitoeni, zielezeni kama ambavyo zitaelezwa na viongozi hapa, lijulikane kwamba shirikisho lipo, kwa sababu tokea mapinduzi ya Zanzibar hapa 64 hapajakuwepo na shirikisho la sanaa, ndio mpaka mara ya mwanzo sasa hivi. Lakini pamoja na kwamba ndio linaanza, lakini limekuja na hatua ya nguvu kabisa, ina kasi. Tunaomba waandishi wa habari mtusaidie katika hili. Jengine ni kwamba tunaadhimisha tarehe 5 ya msanii wa Zanzibar. Pia hichi kitu hakija kujitokezea hapa, lakini viongozi wetu akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameridhia kwa kauli yake kwamba ifanywe tarehe 5 kuwa ni siku ya msanii Zanzibar.